Okay.
Unatuambia it was about to be a boyfriend, then mambo ikafungurusha fungurusha fungurusha.
Yeah, mambo ikafanya babra babra, ikakuwa tu imesimama.
What happened? Wa- Character development. Nani alipea mwingine character development? Ni wewe ama ni yeye?
Me, I came to realize King'ori is a very big and a good liar.
Uongo.
Uongo ndio inakuanga tu.
Lakini I think ni tuongo twa pale kidogo kidogo, juu unajua kila mtu anakuwa na uto tuongo.
Ati kidogo kidogo mtu akwambia ako na bibi nyumbani na mtoto, hiyo ni uongo kidogo, Ann.
Kugonjeka ilikuwa juu ya hii breakup yako na King'ori, mapenzi mapenzi.
Oh, I'm sorry. But maybe sijui, maybe ilichangia, but to me nasema tu ni like ni kama tu magonjwa zingine tu venye zinapatanga mtu.
So hi guys, welcome back to my YouTube channel, Talk Show with Ann. Nimewahata vibaya sana. It's been a minute, not a minute, months, weeks. But then mbona watu sema in a minute? I don't really understand why they say that. But as you can see, I am back like I never left. And this time round, you are going to enjoy the show. It's going to be a real talk show. Hey, with me I have Queen. Queen, yeah? I mean she's a queen. Hata nyinyi mnamuona, eh? You remember her. She's Queen. Hebu ajiintroduce. I don't have to introduce her.
Oh, hi, hi, hi guys, my kings and my queens. There is Suzie, Queen Suzie. Hata mi nimewamiss by the way. Kwa hiyo masiku zimekuwa mingi, but kama venye Anna amesema, we are back
Mingi, miezi. We never left.
like we never left exactly.
Never left. Ujuambia tumerudi kama tume level up. Saa hii tunavaa kofia.
Tunavaa hivi sasa.
Tunavaa hivi sasa. By the way, mtuambie what we were missing, eh? We were missing a lot. Eh, mnasikianga hivi mkivaa kofia. So guys, you all remember Suzie.
Yeah, ukifika mahali kuna jua unateremsha kidogo, na mahali hutaki kujulikana sana unateremsha kidogo.
Unateremsha kidogo. Kana. Oh, because we are maceleb. We are sorry. Oh, just sisi ni maceleb. Sawa.
Ah, si mambo na maserebu, hapana. Kwa sababu tumepewa neema tu na Mungu.
Eh? Exactly, exactly.
Yeah.
Thank God.
Yeah.
So as you can remember, sijui kama watu wanakumbuka, like wanakumbuka who is Queen Suzie, ama uwakumbushe kidogo just to inaitwaje, to jog their mind, si ndio? Uwa take back kidogo, like who is Suzie, who is this queen? Wanamuona hapa, kuna watu wana join our channel for the first time, si ndio?
Yeah.
They really don't know why you're calling yourself queen, si ndio? Hebu ambia watu wewe ni queen kiaje?
Nimekuja huku nilete juu, umenileta tu juu.
No, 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 sikukuleta juu, it's kukumbusha watu.
Ai. Okay.
Yeah.
Haya, Queens and Kings. I'm Queen Suzie. Hiyo jina nilipatiwa na my fans. Yeah, ni yule Suzie mnajua alikuwa wa King'ori.
Who's King'ori?
So King'ori was my boyfriend.
Wewe unajua unatuambia nusu.
King'ori was my boyfriend.
Come hubby ama kwa amekuwa hubby kwanza?
Ah, hapana.
Ilikuwa inaelekea hapo.
Hakuwa ah. Ilikuwa inaelekea by the way, lakini haiku happen. So
Wait.
yeah, alikuwa tu boyfriend. Ni venye tu mnaweza fanya biashara na mtu. In fact, he was a good guy. Siwezi ongea tena mabaya sana yake kwa Okay.
Ngoja before ufike hapo, unatuambia it was about to be a boyfriend, then mambo ikafungurusha fungurusha fungurusha.
Yeah, mambo ikafanya babra babra, ikakuwa tu imesimama.
What happened? Wa- Character development. Nani alipea mwingine character development? Ni wewe ama ni yeye?
Me, I came to realize alikuwa na bibi. So mi nikasema sitaki kuwa katikati ya watu wawili, Mungu ameunganisha pamoja. So mi nikakaa apart.
So that is where now our story begins. Imagine Suzie, tuko tumeanza story.
Aya.
Hatuko tumeanza hii story yetu. Sasa hapa ndio story yetu inaanza.
Okay. Nimekuja hapa uniulize za King'ori.
Hapa ndio Of course, you know that is what I want to hear. Mimi nataka kusikia your gist. I want to hear the gist because at some point I was your therapist.
Therapist, yeah.
Yeah. At some point I was your therapist.
Yeah.
Because I really wanted you and King'ori to be together. Si ndio?
Sure.
Unakumbuka? Na uko thank you. Uko nje, uko nje, like I really wanted to be like yenye sasa si kwa screens or wherever or kama watu wanaona, Nimekuwa nikiwafuata, right?
Asante sana. Yeah.
So I really wanted to know, like, I have been so, oh, I have been so good.
You have been so good kwa sababu in fact, yes, in fact kwa watu wengi, si watu wengi wamefikia ama wamefanya follow up kujua Suzie alienda wapi, ni nini imefanyika, but you have been there.
Yes.
So kwanza, kitu ya kwanza nataka kukushukuru sana Ann. Mungu akubariki sana, ni kwa sababu umenitafuta, umenitafuta mpaka ukanipata. Na mahali ulinipata, in fact sikuwa mahali pazuri.
Wow. Yeah, it was in a bad space.
Kwa sababu watu, yeah, kwa sababu watu wanajua nilikuwa na biashara, biashara ikaenda hivyo, ikafika mahali nimeifunga, mwili nayo ikaanza kuleta shida, na kwanza nikasema wacha ninyamazie kwanza.
You can tell the people mahali ulikuwa.
Alafu hizo mapresha mingi za kina King'ori, mama yake, sijui nini, nikasema kwanza acha kwanza nitulie. Kuna wakati hata Mungu ilifika mahali akanyamaza, watu wakaona esiva kunanga Mungu kwa sababu anajaribu kuitwa hapatikani.
So,
So na mimi nikasema ikifika ni wakati kwanza wa kunyamaza, acha kwanza ninyamaze nitulie, Mungu ataleta mambo zingine tu pole pole with time.
Tulia. So Suzie, what happened like kwa biashara yako? What really happened?
Kwa biashara ilianza tu kuanguka tu kama venye watu wanajua saa hizi Kenya iko. So unapata mambo ya stock, hauna pesa ya kuongezea stock.
Hakuna.
Yani tu mambo zikakuwa tu mingi, challenges zikakuwa tu mingi, unapata umegonjeka, unaenda hosi, mapesa unatumia.
Kugonjeka, wait, wacha nikupause. Kugonjeka ilikuwa juu ya hii breakup yako na King'ori, mapenzi, mapenzi.
Oh, I'm sorry. But maybe sijui, maybe ilichangia, but to me nasema tu ni like ni kama tu magonjwa zingine tu venye zinapatanga mtu.
Oh, na tumekuserve chai.
Yeah.
Nikuserve?
Okay. Nitashukuru tu, asanti sana.
Acha nikuserve. Mimi najua, by the way, Suzie loves tea. Ni kweli? Suzie loves tea. Suzie anapenda chai. Like tunaweza kaa huku akunywe chai like the whole night.
Usianze kuniaibisha hapa mbele ya kamera.
No, Suzie, you love tea. Suzie tunaendanga place na ni usiku. She will drink tea from 8 to 12 a.m.
Yeah.
Suzie chai.
It's true kwa sababu sasa yeye anakunywa soda ni baridi. Sasa mimi nitakunywa soda na ni baridi.
Na hata inaisha.
Ai, si utaongezea tu maji ama uongezee kachai kadogo hapo.
Ah, this is unfair. Sukari utajiekea, si ndio?
Asanti, asanti.
Hiyo.
Na cameraman ama ako sawa?
Cameraman, wanasema cameraman they always get forgotten. Sasa huyu wetu leo. Yaani huwa wanasahaulika kila saa by the way, but atakunywa tu yake inakuja.
We hujawahi ona mpaka hata mnaenda place mmepelekwa na mtu, ni hao madriver wanatupelekanga maybe occasion ama mazishi, but unapatanga hawa watu hakuna mtu anakumbuka tulikuwa na driver ama maybe na conductor wake.
But then it's so bad, so bad, so bad. It needs to stop.
Watu hawakumbukangi.
So, Suzie, back to our story.
So
Unasema mwili ikakuwa na shida.
yeah, nimekuwa msick na hivyo tu hivyo tu najipata niko sawa like 2 weeks, then after that tena niko mgonjwa, mpaka kuna wakati nilikuwa nimelazwa hosi, tena nikalazwa mara ingine.
So, pole. Sorry.
Nimekuwa hivyo.
On in and out of hosi.
Yeah. Yeah.
Sorry about that. Na at least maybe mafans mlikuwa mnamuombea juu hamkuwa mnamuona.
Thank you.
We hope so, si ndio?
Yeah, najua wananipenda sana sana.
Wanakupenda sana. Okay, now.
Na wengine in fact hata wamekuwa wakinifuatilia kwa simu, wengine tunapatana huko kwa barabara, kwani ulienda wapi? Ulipotea, mlienda wapi na Mage? Unajua tu watu wanajua sisi na Mage.
By the way, I was to ask you now, kwa hizi pressure zote, hizi all these things happening, umekuwa msick, biashara imeanguka, character development, umepigwa na King'ori. But then I never thought King'ori would do that. So sijui kama unaweza tuambia, like unajua kila mtu anakuwa na positive na negative zake, si ndio?
Yeah.
Unaweza tuambia kuna uzuri yenye wewe unaweza kumbukia King'ori because you are in love, si ndio?
Yeah.
Hebu niambie mazuri, mabaya, zote zote.
One thing I loved about King'ori, King'ori ni yule mtu anakuanga very serious kwa business. Anaweza kukuinua. In fact, anajua kuinteract na watu, kukutafutia kazi.
Wow.
Hiyo ni kitu nampatia mkono. Tena pongezi ingine, kwa sababu kama venye umesema mtu ako na mazuri na pia mabaya yake.
Mabaya yake. Yeah.
Pia siwezi sahau hata pia kumshukuru ni kwa sababu yeye ndio alinionyesha mambo ya YouTube in fact.
Wow.
Yeah. So si mambo zote mbaya. Lakini sasa ikifika sasa kwa upande wake mwingine sasa, avalie nguo ingine sasa.
Hapo sasa. Hapo sasa.
King'ori is a very big and a good liar.
Uongo.
Uongo ndio inakuanga tu.
Lakini I think ni tuongo twa pale kidogo kidogo juu unajua kila mtu anakuwa na uto tuongo.
Ati kidogo kidogo mtu akwambia ako na bibi nyumbani na mtoto, hiyo ni uongo kidogo, Ann. Ai, like seriously.
Oh God, oh God. But okay, maybe alikuwa anakupenda akaona akufichie usimwache.
Mtu hata akwambie ni intersex.
Oh yeah, there was about that story ya intersex.
Yes.
Yes.
Na Shiko ni angel nearly break up. Hizo news nilipata through Shiko.
Shiko.
Yeah.
Yeah. Now let me ask you, after kujua hii yote, kuna huyu bibi alikuwa anaitwa Mage, si ndio?
Yeah.
So have you talked to Mage ama umeongea na mtu yoyote kwa kina King'ori after all that?
Mage, yeah. Mage hatujakuwa tukicommunicate kwa sababu umesikia zile challenges nimekuwa nikipitia. But kuna wakati nilikuwa napitia channel yake. Unajua ni mimi nilimsaidia at least afungue channel na my followers wakaenda kwake na wakampenda sana.
Wow, you're such an angel.
So nilikuwa ninajaribu tu kufuatilia nione kama hata yeye, cause nilimuonyesha kila kitu, bado tu kuna kitu anaweka. So nikaenda siku moja nikapata ameweka kitu huko. Ilikuwa mahali anafanya kazi na bochi wengine.
I saw the clip and it was mwah.
Na yeah, and it was very, yeah, it was nice, it was nice.
Yeah, it was nice. It was nice.
Nikasikia, unajua ukielimisha mtoto alafu unaona anafanya kitu, at least I felt good.
Yeah.
Na pia najua tu hata yeye atani watch pia, ningemu encourage aendelee asikufe roho mahali yako, kwa sababu tulimpatia hiyo platform.
Yeah. Platform.
Yeah. So asikufe roho, aendelee tu na huyo moyo kwa sababu watu wanampenda pia. Yeah.
Wow.
Then to King'ori side, mamake by the way, nikiwa mgonjwa hata alikuwa amekuja kuniona hosi.
Wow.
Na pia hata home anakuja sometimes kuniangalia.
Na King'ori mwenyewe
So King'ori mwenyewe, although sasa mamake akikuja ananiambia King'ori sijui anajaribu kuulizia, lakini unajua naogopa hawezi nitembelea. Hawezi nitembelea, hiyo ni kitu najua, yeah.
hawezi kutembelea. But kwani wewe unaweza mfanyia kitu akikutembelea ama what?
But hakuna kitu naweza mfanyia, but nataka tu kusema mi hayo yote. Kwanza si tunaelekea kumaliza mwaka, nataka kuyaacha mizigo yote nyuma.
Yeah.
Zile mambo zote nimepitia, zile mambo zote nimepitishiwa na watu, nataka kuzieka nyuma. Cause hata kufika maybe biashara kuanguka, kuna challenges kadhaa na kuna mambo kadhaa zilikuwa zenye sitaki kuzipeana hapa, but haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Yeah.
Yeah, so to me I want to forget everything and also to forgive everyone. Mwenye amenikosea, mwenye amenitendea mabaya. Please nataka sasa tuendanishe na Mungu vizuri.
Mungu.
Yeah, ni kwa sababu ninatumainia Mungu kwa mambo mingi.
Okay.
Ni kwa sababu ninajuanga kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika ugali. So ninajua kuna bado life. Even after challenges, bado kama uko uhai, bado tu Mungu anakupatia nafasi ingine.
Okay. Sasa umesema we are forgetting everything, tunarudisha kila kitu uko nyuma, uko we are burying everything.
Yeah. Yes. Yeah, kama vile Yesu anasema mtoe nila, muweke mizigo yote chini, muichukue nila yangu ni kwa sababu ni nyepesi sana, nataka kubeba ya Yesu.
Yes. Chini? So which means our King'ori atakuwa welcomed back na msonge na maisha kama yalivyokuwa.
Oh my, oh my, stop trying me and please.
See, we are forgiving everything, Suzy. We are we said, mimi sija.
Kwa nini unamtetea?
My viewers, mumesikia vizuri sana.
Don't.
Si mimi nimesema, Suzy amesema she's burying everything, anasahau kila kitu.
But hata yeye mwenyewe hajani approach kuniambia kitu kama hiyo. So usimtetee.
But unajua of course ata watch. Okay, simtetei but ata watch. Si ndio?
Lakini already najua hata yeye ame move on. Na wacha nikuambie, kama ni mambo ya biashara, hiyo tunaweza fanya na King'ori. But mambo ya mapenzi,
Kwa biashara kama bestie, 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 bestie.
yes, kama bestie bestie, yes.
Ah, that one can comfort me juu najua bestie, bestie kidogo.
Oh please, please, acha kuweka mambo zako, acha kuongezea stori zako, Ann.
No, ni ukweli, ni ukweli.
Ah, ah, hapana, hatuwezi relate na mambo ya mapenzi.
So kama sahii tuseme King'ori atakuwatch, what can you tell him? Muaddress kwa kamera.
Mi nilishamforgive, yeah.
Wow. King'ori umesikia uliforgiviwa? Najua utawatch.
Nilishamsamehea na sina lawama na yeye hata kidogo.
Na anaweza kutafuta ama asikutafute.
Kunitafuta as in,
Sasa hiyo si, it's for him kujua anakutafuta for business, for relationship or for what?
Not about relationship, but mimi nikimhitaji, mi ndio nitamtafuta. Kwa sababu najua he's good to business. Hata mahali najua anafanya, najua hao watu wanaweza peana hiyo sifa. To that, hiyo nampatia 100%.
100%.
Yeah.
Wow. Sasa sijui tuseme we call it a day ama aje juu Suzie nimefurahi kuongea na wewe. Talk to your fans. Una Suzie tunamuexpect kumuona tena. Like tell your fans everything.
Okay, my fans, nimekuwa hivyo, sijapotea kwa ubaya, najua mnanipenda na pia mnaniombeanga, wengine pia wanafuatilia, wananicall. Na ninataka kuwaambia sasa I'm back. Yeah.
YouTube kila mahali.
YouTube, TikTok, FB kwanza niliachana nayo kwa sababu sitaki mambo mingi, but nitarejea.
Instagram.
Ah, huko si huko.
Huko yuko.
Yeah, ukitaka kuniona tu Queen Suzie YouTube na Queen Suzie TikTok, maybe huko ndio utanipata sana.
Okay, so guys, that has been a nice one talking to Queen Suzie. And until next time, we are bringing you amazing, amazing shows.
But excuse me Ann, umetua tu ukiniuliza mambo zangu.
Oh, sorry. Hujaniuliza zangu.
Hey.
Sema.
Za kwanza hata mimi unajua katai kwanza hata mimi nikuulize kwa sababu by the way ndio unitafute, tulikuwa tumekaa months kama hatujaonana na nimeona changes kwako by the way.
Sema, sema. Kama? Kama?
Watu wakiangalia zile video tulikuwa tunafanya na Angel, umeimprove kabisa kabisa.
Changes kama?
In fact you have grown, umekuwa tu mrembo.
Kuimprove as the what have I? Oh my God.
Nilikuwa nimeona mama mnono, saizi tu.
Not on camera. Cut, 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 cut.
What the secret? What the secret behind this?
God, nakupendwa vizuri.
Kupendwa vizuri na
Bwana Yesu.
fans hapa mnakubaliana, fans hapa mnakubaliana na Ann.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Ati Bwana Yesu.
Yesu ni amenipenda vizuri, amenibadilisha. Mpokee Yesu.
By the way, you looking good.
Thank you. I appreciate ni God manze.
Yeah.
It's been a journey, but I thank God.
Imagine.
Yeah.
Tunashukuru kwa yote. In fact, hata kuwa uhai ni kwa neema. It's all by grace.
Kabisa. Yeah.
Kwa sababu hata mi kuna wakati ilikuwa imefika nikasikia kama si unajua tu, nikasikia ni kama nimefika mwisho.
I know. I know.
But I thank God, hata kama nimereduce my fans, msinipige sana, msianze kuuliza huyu na yeye ame hey.
But she looks good. You should see her. Mi hadi Suzie sijui nikwambie usimame. They should see you how you're glowing. Yani tumerudi back like, eh? Hii ndio inaitangwa revenge body. Ya Suzie ni revenge body, my man. Ya Suzie ni revenge body. Eh, girl, you're looking amazing.
Ai.
Mimi hata sikuwa namjua. Eh?
Oh yeah.
I wish tu asimame. King'ori mali yuko. Niko sure akiona hii transformation.
Ai. Sasa kwa nini unashinda ukisema King'ori?
Because I know yes.
Si kuna wengine pia wataniona na pia wafeel hiki kimama tu ningependa kutembea laki kwa sababu.
Kana kukio. Sijui, we, let me tell you.
By the way, I'm missing somebody. I'm missing somebody mwenye ako willing.
Suzie ako soko. Ama what do you want to mean? Like kwambia uko soko ama hauko soko?
Ah, niko soko.
Say it on camera.
I'm ready, I'm ready. Hata kuvalishwa neti naweza tamani ya kwa, lakini kwa mtu serious, mtu asikuje na any ati ati ye sijui.
Anaweza tamani kutembezwa. Kwa mtu serious. Bad intentions. You want only genuine people.
Hakuna mali. Kama unafikiria utakuja kukula mali, hakuna kitu sahi.
Eh? Mali iliisha.
Mali iliisha
So guys, we wrap it hapo kwa sababu Suzie we can beat them stories. Tunaweza piga story in a direct translation. We can talk, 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 talk mpaka kesho, si ndio? So we call it a day, and until next time, just make sure you subscribe to our channels.
kabisa.
Ebu hujawambia channel yenu inaitwaje?
Yeah. Okay. Subscribe to my channel Queen Suzie, Queen Suzie, my kings and my queens. Mnajua tu venye tunapelekananga na mko karibu sana, tuendelee, tuendelee pia muendelee kuniombea, tuendelee tukifanya content nyingi.
Yeah.
Naamini Mungu ataweza kuinua maisha yetu.
And mrudi hapo kwa Talk Show with Ann, msubscribe, mfollow, mlike, mshare and wait for our next video. Itakuwa noma, si ndio? Hata tunataka kuweka podcast sasa. Podcast to tell you how life was.
Character development zenye tumepigwa huku nje. Character development zenye tumepigwa huku nje.
Haijakuwa rahisi. It have not been easy.
It has not been easy, wadau na wadau dead.
It's all by grace.
So until next time, it's Adios Muchacho from Talk Show with Ann.
Yeah, Queen Suzie there. Subscribe, share, follow, like and everything.
Mwah. We love you.
Tunawapenda sana.